TV ya dhuhuri, zaidi ya watu 200,000 huko Tana River wanaomba msaada wa chakula, dawa na hata mahema baada ya kuhama makwao kufuatia mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua El-Niño. Kina mama, watoto na hata wakongwe ndio wenye kuteseka zaidi, wakiishi katika hali ya kutatanisha ndani ya kambi tofauti. Kwa sasa wengi wao wanakodolea macho baa la njaa, huku idadi ya watu wanaokwepa mafuriko ikiendelea kuongezeka. Kamati inayosimamia majanga na ukusanyaji wa misaada katika kaunti hiyo imezuru Tana Delta ambako kuna idadi kubwa zaidi ya waathiriwa wa mafuriko, ikitoa wito kwa serikali na hata mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuingilia kati na kuwasaidia watu eneo hilo.
Ni kitu ya kusikitisha sana vile watu wamekuwa affected, na the household that have been affected, they are about 35,000, which covers a population of slightly over 200,000 people. Na watu they are in dire needs hii ya chakula, malazi, tents, magodoro, food and non-food items, mpaka pia madawa. Kwa hivyo tunaomba wafadhili na all national government departments wale wanaweza kutusaidia watume michango yao kwa Tana River County Government Disaster.